Mwaka huu kuanzia Januari mpaka Juni, na mimi bungeni nilikuwa nimeahidi kwamba mpaka Agosti wale waliokuwa wametambuliwa nchi nzima kiasi cha 18,000, 18 milioni 18, tulitegemea wote wawe wamepata vitambulisho. Sasa kutoka Januari mpaka Juni, wale wakubwa wale wa NIDA pale wamezalisha vitambulisho milioni 1 tu. Sasa Agosti ndio kesho kutwa. Na pale ukifuatilia changamoto unazozikuta pale ni za ajabu ajabu. Yaani unashindwa kuelewa. Nimekwenda pale mpaka nimechoka. Nimeshaenda mara nyingi kweli. Maana yake ni toka nimeingia kwenye nafasi ya uwaziri kipindi cha mwaka 2020 mpaka nimemaliza, vitambulisho vilivyozalishwa ni milioni 1. Kutoka Januari mpaka Juni ni milioni 1. Kwa hiyo toka nimeingia kwenye uwaziri, kelele zote nilizopiga kwenye vitambulisho, nimezalisha vitambulisho milioni 2 tu. Sasa na mimi siwezi kukubali hali hii, na nimemwambia yule mkurugenzi mkuu kama kazi hii imemshinda apewe kazi nyingine, hii kazi awaachie watu wengine kabisa. Nilikuwepo pale juzi. Nimemwambia kama kazi imekushinda basi kazi hii sawa, ni mteule wa rais, lakini kama imekushinda unamwambia rais, bwana, kazi hii mimi naona imenishinda, kwa sababu haiwezekani kila siku tunasema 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 na wenzake wote mpaka tumechoka. Na leo hii sasa tunajionea hapa Iringa. Nilikuwa nataka nipate tu ripoti. Tumetambua watu 477,600 wanaotakiwa kupata vitambulisho mpaka leo hii kwa miaka yote toka tumeanza vitambulisho Iringa hapa wanapata watu 161,000. Tutamaliza lini? Hatuwezi kumaliza. Na kila siku ni sababu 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 sababu. Manunuzi ikianza kununuliwa kitu kimoja, ni barua zitaanza kuandikwa kwa kila mtu kuomba consultation. Sasa unajua hivi vyeo ukishapewa saa nyingine fanya, ukikosea basi. Si ukikosea basi. Sasa kama ufanye maamuzi shida. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini nimekuja kulisemea huku Iringa. Nadhani ndo siku yake ilifika kutoka, lakini nilikuwa pale nikashindwa kusema pale, nikajicontrol. Lakini leo sasa nafikiri mimi niseme tu yule mwenzetu kama kweli kazi imemshinda Dr. Kiaule, tutafute mtu mwingine. Na ni vizuri mtu muungwana. Unasema jamani, hii kazi mimi imenishinda, atafute mtu mwingine. Mtu muungwana ukifanya hivyo heshima yako inabakia.